Sodakta mpenzi mtazamaji, karibu moja kwa moja katika moja kati ya hoteli tajika zaidi inayofahamika kama Pride Inn maeneo ya Diani. Kama ilivyo ada na kawaida, tunakujia kwa njia mubashara zaidi, lengo kuu likiwa ni kukuletea wasanii katika familia ya wasanii katika kipindi cha Talanta na Sanaa ndani ya Talanta Mwanza Media. Na leo tuko naye mkereketwa wa masuala ya mziki, ni mwanamziki na pia tutakuwa tunazidi kumjua zaidi. Bila kupoteza muda, nikufahamishe tena tuko ndani ya Pride Inn. Karibu sana ndani ya Talanta na Sanaa.
Shukran sana Bwana Francis.
Yes.
Kwa majina naitwa Benson Moses na jina langu la industry kama msanii wa hapa Diani wananitambua kama BM47.
Naam. Okay.
Na kundi langu la 47 Clan, na hapa Ukunda Diani tumefanya mziki kutoka kitambo sana mpaka sasa hivi tumefikia na bado tunapambana, hatuchoki.
Yes. Naam. Okay. Okay. Yes, kabla tuweze kufika mbali ya mdahalo huu, naona gia yako iko juu zaidi.
Iko juu sana.
Yeah, sawa sawa. Ama hizo ndio taratibu za BM47.
Ndo taratibu zangu za BM47.
Okay, sawa sawa. Kwanza kabisa unajisikiaje kuwa ndani ya Talanta na Sanaa?
Nasikia furaha sana.
Naam.
Kwanza wacha niseme shukran sana kwa yani kumrudishia Mungu shukran sana kufikia leo kupatana na nyinyi hapa, maanake sikuwa natarajia kabisa, lakini yote ni mipango ya Mungu na nasema asante, maanake kila kitu naambiwa God first.
Naam. Yes. Mm. Naam. Okay.
Ndio.
Kabla tuweze kuingia ndani ya BM47, nataka niweze kuongea na wewe kama wewe kwanza. Nitake kujua background yako ya kimuziki iko vipi, ilikuwaje kuwaje ukaingia kwenye muziki na umekuwa ukijihusisha na masuala ya muziki, pengine umesomea wapi na huko ulikosomea ulikuwa kwenye drama, ulikuwa kwenye music, ilikuwaje kuwaje?
Kiukweli mimi mambo na mziki nilianza nikiwa darasa la 6.
Naam.
Nilisomea shule ya msingi ya Mkwakwani.
Mhm.
Darasa la 6 ndo nilianzia mziki.
Yes.
Ule mziki nilikuwa naupiga mimi, nilikuwa naupiga kama kibongo, nilikuwa naiga bongo kule, nilikuwa nikiona kina Neo Mitego vinanafanya, kina Dogo Janja wote wale kina Msodoki.
Mhm. Yes. Mm.
Sasa nami nikajifunza kupitia wao, nikawa naandika mwenyewe mistari mpaka sasa nimefikia.
Mm. Okay.
Nasema shukran sana. Nilipoenda Nairobi, wenzangu ndo walinipatia ile kuwa, yani kuwa unaweza kwa usanii, unaweza, usichoke.
Mm. Yeah.
Mimi nilikuwa na rekodi kweli, nilikuwa na rekodi na simu hiyo that time.
Naam.
Sikuwa na pesa kuingia studio kwa sababu mpaka sasa hii pia mimi mwenyewe na fight ndo niingie studio.
Okay.
Manake muziki wetu unaofanya sasa hii, nashukuru pale umefikia, watu wanaupenda na mafans wanaupenda, mpaka sauti yangu anaipenda, nashukuru. Lakini bado hatujaanza kulipa, lakini tunapambana na nasema ipo siku italipa.
Okay. Pengine tu nikitaka kujua nyinyi mnapiga mziki, wewe unaandika ngoma na umekuwa ukiandika ngoma toka katika udogo wako, tuseme class 6 pale Mkwakwani.
Class 6.
Nataka tu niweze kujua unaandika mziki wako based on what, unazingatia nini? Kuna watu wanaandika mziki wakizingatia matukio ya kimaisha, kuna watu wanaandika mziki kutokana na mambo yaliyowafika, kwa sababu utapata mtu ameandika ngoma ya mapenzi yani sana, yani feel kumbe ni story yake.
Kweli.
Unaandika mziki kupitia nini hasa? Ni nini ambacho kinakusukuma kuacha niandike ngoma?
Kimziki mimi naandika kupitia na mambo mengine yanayofanyika mtaani.
Mm.
Kama sasa hii Ukunda sasa hii imekuwa chini sana.
Naam.
Kwa sababu gani? Vijana wengi wako na vipaji mtaani wametulia, lakini sasa Ukunda uraibu unatuma watu vibaya.
Mhm. Naam.
Unaharibu vijana wengi, vijana wengi wamekuwa ndani na vipaji wako navyo, lakini sasa serikali ya kwetu huku Ukunda iko chini, hawezi kuangalia vipaji kuwa huyu kijana ako na muziki, acha tumwangalie atafikia wapi.
Mhm. Naam. Naam.
Lakini huku kwetu mambo mengi ambayo wanaangalia ni mpira.
Mhm. Mhm.
Mpira, mambo na muziki hawaangalii.
Okay. Na unazungumza hilo kwa bahati nzuri, hii ni wiki ambayo inawakutanisha viongozi mbalimbali wa kisiasa katika kaunti ya Kwale katika ligi tofauti tofauti, na hilo ni moja kati ya jambo ambalo nitatuma wale watakaokuwa wanaenda kucover story waweze kuuliza swali hilo viongozi, kwa sababu tumeona ni kweli wamekuwa wakizingatia pakubwa talanta za soka na michezo mingine, lakini mziki kidogo sijui umefanywa. Lakini katika kaunti ya Kwale nafahamu kuwa kuna studio za 002, zile studio za kaunti. Ushaifika katika zile studio pengine?
Studio nishaifika. Studio ambayo nafanya fanya nayo muziki sana ni Blue Star Records.
Mm.
Blue Star Records pale kuna producer wangu pale anaitwa Broker pale, ndo ananifanyia muziki akiwa anasaidiana na Gwara Gwara the Don, alikuwa ananifanyia muziki pale, na sisi tunarekodi hapa mpaka sasa hii ngoma zetu zote tunarekodi hapa.
Naam. Mm. Okay. Naam. Pengine ningetaka unielezee, tumezungumzia background pale Mkwakwani, baada ya kutoka Mkwakwani ulienda wapi wewe kama nikizungumzia profile ya kimasomo?
Profile ya kimasomo, baada ya kutoka Mkwakwani nilijoin shule ya upili Ya Kitanga, shule ambayo inaitwa Kitanga Boys, iko Machakos.
Yes. Naam.
Na pale ndani ya Machakos kwa ile shule ni kama bahati tu mimi nilipatana na kijana tu mdogo bado ni msanii na ametoka Saina na Weekend Star, kijana ambaye anatambulikana kama Triomio.
Naam. Naam.
Triomio nimesoma naye pale Kitanga Boys pale akiwa bado hajatoka kwenye mziki, lakini bado alikuwa anapiga mziki.
Naam.
Mpaka Triomio anatoka akiwa darasa la, akiwa form 2, mimi nikiwa form 1.
Naam. Naam.
Na ametoka kwenye mziki na uko na mziki nishaifanya naye, ameniingiza studio.
Naam.
Yeye ndo alinipatia ile morale alikuwa unaweza.
Naam.
Yaani unaweza mpaka amekuwa mahali amefikia, akienda kwenye media kama nini, anakuwa ile anani big up.
Naam.
Lakini kitu cha nimegundua kuwa management ya yule kijana alikuwa na uwezo wa kunisaidia mimi, lakini sasa ule uwezo wake akuwa yeye ngumu kunisaidia mimi kwa sababu kupitia nini management yake.
Naam, naam. Naam.
Hawezi fanya kitu kiholela holela mpaka apitie kwenye management yake.
Naam.
Na si,
Pengine tukate kalima nikuulize swali. Kulingana na wewe, kwanza nataka kujua kundi lenu liko chini ya management yote?
Hakuna management yoyote. Management ni sisi wenyewe, tuna fight, tunagharamikia, tunaingia studio.
Naam.
Hatuna management yoyote.
Na pengine kwa mtazamo wako unahisi kuwa msanii anaweza kufanya vizuri akiwa chini ya management ama msanii akiwa kivyake peke yake pia bado anaweza kufanya vizuri?
Msanii anaweza kufanya vizuri akiwa na management, lakini nikisema nikiwa chini yangu mimi mwenyewe nitakuwa napambana sana, yani nitakuwa naumia sana, kwa sababu pale management itakuwa nakusaidia hapa na hapa, unajua nakusaidia wapi, ukienda huku mwingine uko huku.
Naam.
Pia pale kwa ile management atakuwa na ile morale kwa nini, acha niite huyu atakuwa anatusaidia kama kuna nini, kuna flight mahali, wewe nenda ka book flight, wewe ka organize huku studio, wewe angalia hapa na hapa. Lakini nikisema naangalia mimi peke yangu itakuwa chini sana.
Naam. Nataka nizungumze na mtazamaji alafu nirudi kwako uweze kunielezea masuala kadhaa. Pengine muziki ulianzaje, tukizungumzia ulianzaje, nataka kujua ngoma gani ya kwanza uliweza kuimba, kipi ambacho kilikusukuma uimbe. Lakini kabla ya hayo niruhusu niweze kuzungumza na mtazamaji. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, hiki ni kipindi cha Talanta na Sanaa, na hapa mnapotuona siku ya leo tuko ndani ya hoteli ya kifahari zaidi katika maeneo ya Diani inayofahamika kama Pride Inn, na hapa tunazidi kulonga naye BM ambaye anatokea kundi la BM47 kama alivyoweza kutujuza, na anachofanya zaidi ni kutueleza safari yake ya mziki, changamoto ambazo amepitia. Kulingana na profile yake, anatueleza kuwa yeye amekulia katika kaunti ya Kwale na ameweza kutilia mkazo zaidi, japo viongozi wanajizatiti katika kuhakikisha kuwa wanazishika talanta mikono, wamepatia kipaumbele talanta za soka na michezo mingine, lakini bado mziki hawajatia mkono pakubwa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, uko pale, wewe ni mkereketwa, ni kiongozi, unapaswa kuisikia sauti hii ya wasanii ambao wamejitolea kuhakikisha kuwa wanatumia vipaji kuvigeuza kuwa kisakatonge ambacho mpaka sasa bado hakijaweza kwa sababu ya kutokuwa na mkono wa kiserikali ama mkono wa viongozi kuweza kusukuma ajenda hiyo. Tuko hapa hapa ndani ya Pride Inn na hichi ni kipindi cha Talanta na Sanaa. Nikirudi kwako tena, ni kipi ambacho kilikufanya wewe ukahisi kuwa sasa hivi mimi nataka kuimba?
Naam.
Na baada ya kuhisi kuwa nataka kuimba, nazungumzia umemaliza high school pale, na ni ngoma gani ya kwanza ushaifanya?
Mimi kilichonifanya nilikuwa naimba, kwanza kusema ukweli, mimi nilikuwa ni mchezaji soka.
Naam.
Mimi nilikuwa nacheza na soka pale kwenye ground, kwa utanipata pale fullback number 5 pale.
Naam, naam.
Lakini sasa kulikuwa na ile career ya mziki, nilipoona wale wakubwa wangu wanafanya mziki, maanake pale mtaani kulikuwa na wakubwa wangu wanajiita LTP, Laptop, Mandugu Soldiers, kundi serikali.
Naam.
Walikuwa wanapiga mziki. Sasa mimi kuangalia, nilikuwa naangalia wale tu vile wanafanya, nami nikasema acha nijifundishe kidogo kidogo. Nilikuwa nikiimba nami kibongo kibongo, lakini ngoma yangu ya kwanza kutoa ilikuwa inajiita Maisha.
Naam. Maisha.
Maisha.
Naam.
Maisha. Na sikuimba peke yangu, niliimba na wenzangu.
Okay.
Maisha.
Ilikuwa imebeba ujumbe gani nyimbo hiyo?
Yaani hiyo ngoma ilikuwa imebeba life kupitia yani mtaani venye anaishi. Unajua mambo mengi mtaani huku kwetu kama Kwale, wengi ni Mijikenda, Wadigo. Alafu unajua tabia za Wadigo wengine, wengi wao yani hawapendi kuona wenzao maendeleo kwa wenzao, hawapendi kuona maendeleo.
Naam.
Yani akiona yule mwenzake amefanikiwa, lazima naye aende mahali afike aseme amwangushe chini.
Naam.
Mambo ya Wadigo yani huku Kwale wanaamini sana uchawi, wanatumia sana uchawi kuangusha wenzao chini.
Okay, nataka uweze kuganda hapo, alafu tutampatia fursa mtazamaji atasikiza kipande hicho cha nyimbo, alafu baada ya hapo sasa tutarudi uweze kutueleza mbali na kusema kuwa kuna watu ambao hawataki wenzao waendelee. Je, hili linafanyika katika sanaa? Wacha tuzame, kisha tukirejea tutakuwa tunaanzia hapo mjadala wetu. Mpenzi mtazamaji, niruhusu niweze kupata tama la maji ama tupunge unyunyu kidogo, nikiweza kukupatia fursa ya kuweza kusikiliza japo kwa kiduchu wimbo ambao msanii ambaye tuko naye ndani ya nyumba alihusika nao na ni wimbo wake wa kwanza kabisa.
Alafu tukiweza kurejea tutakuwa tunadadavua masuala mengi zaidi. Hiki ni kipindi cha Talanta na Sanaa, na mimi niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa nalonga na msanii huyu nafahamika kama Andala Francis Dennis.
Yeah, side zote tunapatikana tu. 47 pande hizi tu Diani tu UK Town, sawa.
Yo, yo, yo. Wanzenza, WF Family, 47 Clan, Skrrr, UK Town, West 47 Clan, yo, huh, UK Town, Skrrr, pa, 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 pa. Dating Joe manzeni risk au mafala wanaomba peace. I remember walidis motherfucker wako kwa list. Dating Joe manzeni risk au mafala wanaomba peace. I remember walidis.
Na mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada na kawaida ndani ya Talanta na Sanaa, siku zote tunasema kila mwogeleaji bora huhakikisha kuwa anaelea, na siku ya leo tumezama kidogo, lakini sasa hivi tumeelea tena, tumerudi ili tukaweze kulonga na msanii ambaye tuko naye ndani ya nyumba. Kama ndo unajiunga nasi, nikujuze tu, huyu anatokea maeneo ya Ukunda katika crew moja inafahamika kama BM47, na tuko naye hapa, tunataka kusemezana naye tuweze kujua, je, uhusiano wa wasanii katika kaunti ya Kwale uko vipi? So nataka uweze kutuelezea uhusiano wa wasanii katika kaunti ya Kwale uko vipi tunapozungumzia kutagusana na kuweza kuchukuliana kama familia. Je, wasanii wa Kwale wamefikia kiwango ambacho wanaweza kusaidiana, wanaweza kushikana mkono ama kuko vipi?
Kupitia saa hii bado wasanii hawajaungana pamoja, lakini kama sisi kundi la 47 Clan tumeungana na kama makundi mawili, matatu, manne ambao tunashirikiana nao pamoja, tunafanya kazi pamoja ya muziki, ambapo tunaweza ongea nao tukafanya kama event ama tukaenda kama tufanyeni ino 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 huku Kwale ni kwetu, tupigeni cypher, tunafanya hiyo.
Naam. Yes. Naam. Naam.
Lakini kuna wengine hawataka kushirikisha na sisi, sijui ni kwa nini.
Na pengine kwa mtazamo wako ile usijui ni kwa nini, ndio mimi nilikuwa nataka nikuulize wewe. Kwa nini unahisi, kwa nini wewe unahisi, kwa sababu wewe ni msanii ambaye uko kwa hiyo field, eh? Ni nini ambacho una idea gani kuhusu mbona hawa wasanii wengine hawataki kuungana na wasanii wengine wawe familia?
Kwa sababu gani wanatuona kama wakituangalia sisi na huu mziki wetu vile tunaufanya, wanaona kama mziki wetu uko juu, uko juu, maanake mziki wetu yani kusema yani uko unakaribiana yani design moja na kina Brooklyn Boys mziki wetu.
Naam.
Sasa wakituangalia sisi wanaona huu mziki wao jamaa wako juu, hatuwezi fikia, alafu venye wanaimba tukienda pale tutajaibisha.
Okay.
Sasa kuna wengine wale wanasema hatuwezi, sisi hatuwezi give up, sisi acha tukuungane na sisi tumuone venye mnafanya na sisi tufanye.
Naam.
At least pia tu ile kushare ma ideas kibao, lakini wengine wanajificha ndani ndani. Mimi nilikuwa nachowaomba tu watokezee kwenye ino industry, tuwe pamoja, tuungane kama sisi watu wa Kwale Diani, uno mziki tuendeleze.
Naam. Naam. Na mapokezi ya mziki wenu nyinyi ambao mnawimba, kwa sababu unapotaja Brooklyn Boys natambua tayari inakuwa ni gengeton hiyo. Mtindo wa gengeton.
Hapana, hapana, si mtindo wa gengeton.
Naam.
Hiyo ni hip hop, hip hop drill.
Hip hop. Okay.
Drill.
Na pengine tu kwa kutaka kujua mziki wenu umepokelewa vipi katika jamii ambayo tuko nayo?
Mziki wetu umepokelewa vizuri sana. Kwanza mafans wanatupenda sana, wanatupenda sana, wanasema yani tusichoke kwa mziki, tuendelee hivyo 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 hivyo.
Naam.
Maanake hapa Diani 47 tumeshika sana, ambapo sasa hivi tumepanga kufungua kitu ambacho sisi wenyewe tumepanga sisi wenyewe, tutaka tufungue kitu ambayo inaitwa Digo Talent huku Kwale, na hiyo hatujafikisha, haijafika kwa serikali, haijafika wapi, ni sisi wenyewe tunapanga kulifanya nini,
Okay. Naam. Okay. Kwa mtazamo wako uone kuwa mkitumia neno Digo Talent na kuna makabila mengi, itakuwa kuna kabila zingine ambazo mmeziweka nje katika mziki. Nauliza hivyo kwa sababu nikitaka kujua hilo jina pia, jina ama target yenu hasa ni nini katika kufungua hiyo.
kwa sababu cost imejaa sana Mijikenda, imejaa sana Mijikenda, na most kwa pale tuko Kwale ni kwa Wadigo, ndio maana tukatufungue na jina lao Digo Talent, ambapo tutashirikisha wale wasanii wote wa hii Kwale, tuungane pamoja na tufanye kazi pamoja kupitia serikali pia itusaidie.
Naam. Yes. Okay. Naam. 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 Katika kipengele cha mziki ambao ushafanya ukahisi kuwa huu mziki umeweza sana, huu mziki uko poa, ni mziki gani ambao ushaimba ukaona kweli hii leo nimeimba poa, huu mziki mimi naupenda? Ni ngoma gani ambayo ushaimba?
Niko na ngoma nyingi sana nimeimba na napenda. Niko na kama ngoma tatu napenda.
Naam.
Kuna kama ngoma tatu napenda. Kuna Sherehe na Pere, kuna Tumefika Top na kuna Money Talk.
Yes. Okay. Nataka uchague moja kati ya hizo, utupatie line zake na kupatia sekunde kama 30 kama status hivi.
Sekunde 30 kama status uweze kutupatia lines kiasi za mziki wako, na utatumia kamera 1 hiyo ambayo inakuangalia wewe moja kwa moja.
Jo, sikia. Ha. Maniga maniga, chunga manzako katapigwa mafinga, bashi mekromu iko fuli masifa, mayo amekata mademo amejipa, weekend imefika, mashashi lazima, wanoko kibao, ratiba lazima, zima stima, tuanze kuiva, na fala mebuga, nataka kuzikwa, yo aha. My Jimmy nko shere, product mpya ndo pere, na nimetepa mabene, juu shere kutoka tene, yo shere shere shere, form ni kuzoza na pere, yo shere shere shere, na nimetepa mabene, ha my Jimmy nko shere, product mpya ndo pere, na nimetepa mabene, juu shere kutoka tene, yo shere shere shere, form ni kuzoza na pere, shere shere shere, na nimetepa mabene.
Aha. Nimeweza kuzisikia hizo lines zako, ndio maana nimekuuliza swali hapo awali nikitaka kujua your audience ambayo audience yako sana ni ipi? Kwa sababu kuna mziki aina nyingi. Kuna mziki ambao unaoimba kwa sababu ya mavijana, ushaelewa? Vijana. Kuna mziki ambao unauimba kwa sababu ya tuseme jamii yote kwa ujumla. Mziki wako unafikia kina, nikizungumza hivyo nazungumza kuna baadhi ya wasanii ambao tumeweza kuwa host hapa akikwambia kwa mimi naimba mziki ambao mtu yote anaweza sikiza. Na mziki lines ambazo umenipatia kidogo wewe mwenyewe utaelewa kwa ziko na limit kwa audience fulani yani.
Ziko na limit.
Yeah. Mnazingatia audience yenu nyinyi ni gani? Target audience.
Sana sana, yani sisi mziki wetu unasikilizwa na kila mtu, lakini kuna most zingine haziwezi sikilizwa na kama watu wengine ma agement, yani wakubwa zetu hawezi sikiliza, na kuna wengine pia ambao wanapenda mambo na madini hawezi sikiliza.
Naam. Yes.
Kuna mziki ambao mtu anaweza sikiliza na kuna mwingine ambao mtu hawezi sikiliza.
Okay.
Kama huu mwenye nimeimba sasa hii, huu ni mziki ambao umetrend hapa Ukunda.
Yes.
Ukunda Diani, Sherehe na Pere to the world.
Okay.
Mpaka watu wanasema hivyo, wakicomment status wanaandika Sherehe na Pere to the world, Sherehe na Pere to the world. Kama kuna show tulienda tukaua, kulikuwa imehostiwa Sandona, hiyo show tulifanya Sherehe na Pere mpaka ule mwenye pale akafurahi sana, akapenda sana.
Okay. Okay.
Ni mkubwa lakini alipenda sana hiyo vibe, alipenda sana.
Okay.
Na huu mziki wetu unapendwa sana na mayouth.
Okay.
Mayouth wanapenda sana mziki wetu.
Sasa hapo ndo umegonga swali ambalo nilikuwa nakuuliza. Kwa nataka nijue audience yenu ni nani. Kama ni mavijana basi ni mziki ambao umeweza kubase kwa vijana sana. Na wakati umeimba hivyo na unaelezea kuwa mmeenda show ikaweza kuua zaidi, na hakika hiyo show haikuhudhuriwa na wanaume peke yake. Kwa kawaida show lazima tunasema utamu wa sherehe ni mabinti.
Mabinti.
Yeah, yani chakula kwanza alafu mabinti wanafuata. Si ni kweli?
Ni kweli.
Ama nyie ajenda yenu ni mabinti kwanza alafu chakula. Chakula kwanza alafu mabinti.
Mabinti.
Yeah, so ina maana kulikuwa na mabinti katika hiyo sherehe.
Mabinti walikuwa
Na waliwaona nyinyi mkiperform live.
kabisa, walituona,
Na ina maana kuwa kwa lazima kati ya nyote ambao mliperform lazima kuna mabinti fulani pale kidogo. Kule mtaani nilikuwa nikisikia watu wakisema kuwa walijipiga na vibe yani.
walijipiga, ni kweli, walipenda vibe yetu mpaka sasa hivi wanapenda.
Yeah. Okay, sasa najua ile si show ya kwanza na wale si watu wa kwanza, na tulitaka kujua background ambayo umetoka kwa sababu ya watu ambao ulisoma nao, kina nani kina nani ulisoma nao. Nataka uweze kutuelezea hiyo pressure ya madem katika hii industry unaipata vipi, na mentality ya kuwa wasanii wako na hela.
Kwanza mimi niligundua before kwanza usimame mbele ya umati, unafaa usimame kwa kioo.
Naam.
Ni kama yani umejiangalia wewe na kile kioo. Unajua ukiangalia kile kioo ni kama unaangalia umati. Ile kioo ukiangalia wewe unatoa ule uoga. Na ukisimama kwa umati pale ndio kuna baridi yenyewe pale kwa ule umati kama unapiga show. Mimi kwa sisi kudanganya, show yangu ya kwanza nilipiga nikiwa chuo, na kulikuwa na madem, na kulikuwa na wanafunzi kibao, na kulikuwa na watu wa nje, na kulikuwa mpaka na kampuni ya watu wa Coca-Cola.
Naam. Naam. Naam.
Hiyo show nilipiga, ilikuwa yani mimi mwenyewe nilikuwa nimeingia uoga, lakini sasa nilipopoa ile nini motion na mwenzangu pale Triomio na mwenzangu mwingine anaitwa Kasim, waliponipatia ile power ndo mimi nikakuwa ile kwa kumbe kwa hivi na hivi, na mimi nikapata ile morali ya kusimama kwenye stage na kuimbia watu.
Naam. Naam. Okay.
Mademu pale pale ndo sasa nikaanza kuele kuwa mademu anapagawa nini pale, nao pia wengine pia wanapagawa, wanakuja pale anasema hebu nifundishe, mpaka leo hii kuna mwingine anaweza nifuata niambia nifundishe mziki na mimi niingie pale studio nione kama niko sawa ama la.
Okay. Hivi sasa hivi tunavyozungumza BM47 uko katika mahusiano?
Mimi sasa siko katika mahusiano. Siko katika mahusiano.
Unajua nimekuuliza hivyo kwa sababu moja. Mimi nimekuwa katika sanaa na najua wasanii. Kuna kitu ambacho nilishawahi kisema nikiwa na mwigizaji tajika anaitwa Jaden Fabio, amecheza katika filamu ya Maria.
Nikamuuliza swali na nikamwambia kuwa kuna mambo matatu ya mtu ambaye atakwambia yuko katika mahusiano ama hayuko. Mtu wa kwanza atakwambia siko katika mahusiano kwa sababu kwanza namiliki mademu wengi na hataki kuchoma beti. Sawa sawa? Mwanzo. Pili, mtu wa pili atakwambia kuwa siko katika mahusiano kwa sababu kwanza hataki iwe public. Unaelewa?
Kweli.
Alafu mtu wa tatu sasa. Mtu wa ngapi?
Watatu.
Mtu wa tatu atakwambia mimi siko katika mahusiano kwa sababu kweli hayuko katika mahusiano. Wewe yako ni ipi?
Mimi siko katika mahusiano kwa sababu gani?
Mm.
Mimi nimeshakuwa katika mahusiano na nikaona kuna kupenda na kuna kupendwa.
Aha. Mhm.
Sasa mimi nilipenda na kule kupenda ni kama nikaja nikachezwa kwenye haya mapenzi. Sasa katika haya mapenzi mimi kwa mahusiano sasa hii hapana, nilisema hapana.
Mm.
Kwa sababu gani? Mapenzi yani mapenzi ni kitu chengine
Mm.
kinavunja, yani kinaumiza watu wengi sana.
Usilie, usilie, usilie.
Mapenzi yanaumiza watu wengi sana.
Unajua mpenzi mtazamaji, tuko na msanii ambaye kidogo anajaribu kuwa emotional. Mapenzi huwa naambiwa hayana inaitwaje? Hayana mwelekezo wangu, nafaa nisaidie kutafuta neno.
Hayana pazia,
Wanasema mapenzi hayana definition, yani hayaelezeki, yani haeleweki.
haelezeki, haeleweki.
Lakini kiuhalisia ulikuwa katika mahusiano. Nataka nijue kuwa baada ya huyo aliyekucheza kukucheza sasa. Yes, nataka nitumie tu lugha nzuri ambayo watu wataielewa. Huyo aliyeamua kukucheza alikucheza. Sasa hivi anaona kuwa wewe unapiga mziki na unapiga show vizuri na unajulikana, unatambulika. Response yake kwako ni ipi?
Hapo kwangu mimi wakini text, ana text ni sawa, anabonga, tunabonga vizuri, lakini sasa kuna maswali mengine akiniuliza, kuna zile siwezi hata fungua text zake.
Mm.
Na kuna wengine bado ana text na mimi siwezi fungua text zao.
Naam.
Kwa sababu gani? Mimi sasa nataka niangalie future.
Yes.
Future yangu ndo naiangalia, niangalie maisha ya nyumbani yako vipi.
Naam. Naam.
Mama yuko nyumbani pale, sina baba, niko mimi na mama pale, na napambana na ndugu yangu.
Mm. Naam.
Na mimi pale ndo kijana wa pili, dadangu mkubwa ashaolewa.
Naam.
Sasa nikisema tena niingie katika mapenzi nitakuwa napotea.
Okay.
Na nyumbani pale pana familia, pana mama na pana ndugu yangu mdogo.
Mm. Okay, swali la mwisho katika package yangu ya mapenzi. Unajua niko na package ya mapenzi. Swali la mwisho katika package yangu ya mapenzi. Sasa hivi hauko katika mahusiano, uliumizwa, tunasema hivyo. Na kwa kawaida huwa tunasema mtu anasoma kutokana na matokeo fulani ya maisha ambayo anapitia. Leo hii wewe unahitaji binti ya aina gani? Kama ni lazima uwe katika mahusiano, basi huyu binti ni awe vipi?
Mimi kama nataka ni kuwa mahusiano katika binti, lazima binti pia akuwe naye anajituma, aonyeshe pia kuna future.
Mhm. Naam.
Si binti wa kukaa kungoja mume atoke aende atafute, yeye ametoka naye pia anaenda zake kudanga huko.
Naam.
Hapana.
Mhm.
Mimi pale nimetoka, nimeingia michongo yangu, naye bibi pia naye pale ametoka, pia naye pia ameenda kushikisha kazi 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 kazi. Si mmepata msichana uko naye ndani lakini hujui anafanya nini.
Naam.
Hujui anafanya nini. Sasa wewe umetegemea wewe umlishe, na kule pia kuna familia ngoja uilishe.
Mhm.
Hapo utakuwa unajiumiza sana.
Okay.
Mapenzi yanaumiza watu wengi sana.
Mm. Okay, sasa acha tuachie hapo katika masuala ya mapenzi. Uweze kunielezea, je, wasanii, ni msanii gani ambaye hapa Kenya unamtazama na unasema kuwa yule msanii nataka kuwa kama yeye?
Msanii mwenye namtazama sana hapa Kenya, Scar Wakadinali.
Mm. Naam.
Hakuna kundi ninalolitambua kama la Wakadinali.
Naam.
Wakadinali na Trouble Music. Trouble Music ambayo inatumio na Wakadinali.
Naam.
Kwanza sana sana ambapo napenda ni Scar.
Mhm. Na ni changamoto zipi ambazo umezipitia katika mziki wako? Nataka uweze kuzungumza hilo kwa haraka haraka, na pia nikupatie fursa ya kuzungumza na watu ambao wanawekeza katika mziki, watu ambao wanasaidia watu katika mziki. Ni changamoto gani ambazo umezipitia kwa haraka haraka?
Changamoto nimepitia nyingi sana. Kama kuna siku kwa tunataka kushoot before 3 months back, ilikuwa tunataka kushoot ngoma yetu ya Riski, lakini sasa Kwale kuna ubinafsi, unapoenda umbe mahali kama hapa tuna kitu, tuko na hichi kidogo, lakini watu wanakataa.
Naam. Mm. Naam. Mhm.
Changamoto nyingi sana nimepitia, mpaka mwingine anatuambia mnaweza risk.
Naam.
Mambo mengine tunafanya ku risk nini huku, changamoto yani changamoto kibao.
Naam.
Yani tumeumia sana kwa muziki mpaka tumefikia sasa hii, yani tunashukuru Mungu.
Naam. Okay, na ungependa kumwambia nini mwekezaji ambaye ako pale nje anawekeza kwa ajili ya filamu?
Kwanza sana mimi ningependa kupeana shukran kwa mafans wangu wote wanaosikiliza muziki wetu wa 47 Clan.
Naam.
Ningependa sana muendelee tu hivyo hivyo kusikiza muziki wetu, na imani ipo siku Mungu atasaidia na tutakuja sisi pia, sisi kama wasanii wa hapa Ukunda Diani, Itakuja siku moja tuiinue Ukunda Diani, itakuwa mbele yao.
Mhm. Okay, sawa sawa. Na pengine nikijaribu kufungasha virago kwa ajili ya swala hili, nataka tu uweze kuzungumza neno la mwisho kwa watu walioweza kukusupport, uweze kupeana big up kwa mtu ambaye amekushika mkono, alafu tuweze kufungasha virago tuweze kuondoka. Nani ambaye ameweza kushika mkono na imekuwaje kuwaje ukaweza kufika hapa ulipo?
Kwanza ningesema shukran sana kwa Mario TJ Kasela aka Triomio.
Naam.
Triomio amenishika mkono sana nikiwa chuo.
Naam.
Amenishika mkono sana, amenisaidia sana nikiwa chuo.
Naam.
Anasema tena big up Kasim. Kasim ni kijana wangu nimefanya naye muziki tukiwa chuo.
Naam.
Tukiwa pale Ricardo, Lennox pale wote nimefanya nao muziki nikiwa chuo mpaka sasa hii.
Naam.
Nasema shukran sana, na mpaka sasa sijaonana na wenzangu, lakini na imani ipo siku moja nitapatana nao. Nasema pia sana big up kwa Bwana Francis kwa hii leo.
Naam.
Shukran sana, maanake sikutarajia kama itaja kufikia hapa mahali hapa.
Okay.
Na pia nasema big up sana kwa Solo kwa kuniunganisha na Francis siku hii ya leo.
Mhm.
Nimefurahi sana na nafurahi sana pia kutuma link zangu kwa watu waendelee hivyo hivyo. Na kitu kingine ninachoongezea ni kusema kuwa serikali yetu ya Kwale Ukunda, tuangalieni sisi wasanii tuko vijana wapo wana vipaji, tafadhalini vijana wapo wana vipaji, tuangalieni, tushikeni mkono. Diani tuko nyuma, Diani tuko nyuma, si beach peke yake ama si nini, si mpira peke yake, wasanii wako kibao wametulia
Okay, mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kusikiliza kauli hizo, ni kauli ambazo kwangu nitaziita kauli zenye hisia zaidi, kauli ambazo kiukweli zinahitaji kushikwa mkono katika safari ya kisanaa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, uende ikawa wewe uko serikalini, wewe ni mkereketwa, ni mwekezaji katika swala zima la kisanaa, wakati ni sasa kuhakikisha vijana ambao wanajitokeza katika kufanya kweli wanafanya kweli. Asante sana kwa kuweza kufika studioni.
sana.
Niseme kwanza pongezi kwa kuweza kujitolea kuhakikisha kuwa unajitoa.
Shukran.
Neno la mwisho ambalo nataka nikwambie katika pengine la ushauri tu kwako na kwa mtazamaji ambaye anatuangalia, nataka tuseme ya kwamba sanaa matokeo yake si ya leo wala kesho.
Naam.
Inahitaji subra, kwa sababu siku itakapotikisa basi mafanikio yanakufuata popote ulipo. Mpenzi mtazamaji, niruhusu niweze kulikunja buswati la mazungumzo yetu. Hiki ni kipindi cha Talanta na Sanaa kinakujia kwa hisani ya Talanta Mwanza Media kwa ushirikiano na moja kati ya hoteli tajika zaidi maeneo ya Diani inayofahamika kama Pride Inn. Niseme pia shukran kwa kila mmoja aliyefanikisha kipindi hiki kiweze kukujia moja kwa moja, nikizungumzia mwelekezi wangu Bwana Hamza Adam akishirikiana pakubwa na broadcasting director ambaye ni Rich Stevesti, ukipenda muite Steven Chigamba, wanahakikisha kuwa picha hizi zinakujia moja kwa moja. Asante sana, zidi kuwa mtazamaji wa kipindi cha Talanta na Sanaa. Mie nafahamika kama Ndala Francis Dennis.